Hapa uchambuzi wa Ambangile kwa namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo, wananchi Young Africans wakishindwa kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kwa suluhu ya bila kufungana 0-0 ikihusika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo kama yapo hivi, Ambangile namna ambavyo ameandika kwa mtazamo wa kimbinu na mahitaji ya kila timu. MC Alger ilikuwa timu bora uwanjani kwa mipango yao na mahitaji yao. Walihitaji sare na jinsi ya kuipata waliamua. Jambo la kwanza, haina haja ya kukabia juu, waachie mabeki wawili wakati wa Yanga na kiungo wao wa chini wakiwa na mpira, lakini wakose option za kupasia ndani zaidi, wapasie pembeni zaidi. Jambo la pili, hakikisha mita 25 za mwisho wachezaji wa Yanga hawapati muda na nafasi ya kupiga mara kwa mara. Huwezi kuzuia zote, lakini punguza, walifanikiwa. Jambo la tatu, box defending, mipira ya cross ilipaswa kuokolewa na itokee ndani ya penalty box. Jambo la nne, punguza kasi ya mchezo ukiwa na umiliki wa mpira wenyewe. MC Alger baada ya hapo ni kama wakawaambia Yanga, haya sasa huu ndio mpango wetu, tufungueni kama mnaweza, na pia pigeni mbali kumfunga kipa wetu, kwa sababu hawakuwa na dhamira kuu ya kwenda kwa Yanga kutafuta goli. Huu ndio mpango ambao Ambangile ameuandika waliotumia MC Alger kuweza kufanikisha suluhu ya bila kufungana ama sare ambayo walikuwa wanahitaji kwa kiasi kikubwa ukiachana na ushindi. Lakini kwa upande wa Yanga unaangalia mchezo na unajiuliza goli linatokea wapi. Leo wamecheza kwa intensity ya kiwango cha chini. Jambo la kwanza, umakini wa passing upo chini. Jambo la pili, wachezaji wengi wanataka mpira mguuni badala ya kufanya runs. Jambo la tatu, fullbacks kwenye crossing daraja la chini sana. Jambo la nne, Yanga wakipoteza mpira wanachelewa kuweka pressure kwenye mpira haraka, counter pressing, kiasi kwamba MC Alger wanapata fursa ya kutoka. Jambo la tano, halafu kuna hili ambalo ndio nilikuwa naona kubwa sana, wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza kana kwamba hawana ideas nini wanatakiwa kufanya wakiwa na mpira. Ni kama vile ilikuwa inasubiriwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kufanya jambo. Note ya kwanza, MC Alger waliwa control Yanga maeneo ambayo walikuwa wamechagua kwa control. Note ya pili, fullbacks ni moja ya silaha nzuri kwenye ushambuliaji, na leo Yanga fullbacks wake hawakuwa kwenye kiwango sahihi. Note ya tatu, wale walinzi wanne MC Alger wanaonekana walijiandaa kabisa kwa aina hii ya mchezo. Noti ya nne, kiufupi ni Yanga leo wamepata kila ambacho wamestahili kukipata, akimaanisha sare kulingana na performance yao ilivyokuwa. Jambo la tano, MC Alger wakiamua kukwaza wanakwaza kweli, na ule utaratibu wao wa kujiangusha na kupoteza muda. Lakini ukitazama msimamo wa kundi ambalo Yanga amemaliza, ili ni group A, ambao ukitazama Al Hilal pamoja na MC Alger wamefanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Al Hilal nafasi ya kwanza, ana pointi 10 akiwa amecheza michezo 6, goal difference ukitazama ameshinda michezo mitatu, amedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. MC Alger pointi 9, michezo 6, ameshinda michezo miwili, amedraw michezo mitatu na amepoteza mchezo mmoja. Kwa upande wa Yanga nafasi ya tatu pointi 8, michezo 6, ameshinda michezo miwili, amedraw michezo miwili na amepoteza michezo miwili. Lakini TP Mazembe nafasi ya 4, michezo pointi 5, michezo 6, ameshinda mchezo mmoja, amedraw michezo miwili na amepoteza michezo mitatu. Huu ndo namna ambavyo kundi lilivyo Group A la Yanga ambalo amemaliza nafasi ya tatu na kushindwa kwenda hatua ya robo finali. Lakini ukitazama takwimu za mchezo wa leo, zimembeba kwa kiasi kikubwa Yanga, ambaye kwa kiasi kikubwa kwa hizi takwimu ni kama alistahili kuwa na ushindi katika mchezo huu wa leo. Ukitazama umiliki wa mchezo, Yanga amemiliki kwa asilimia 68.
5, huku MC Alger akimiliki kwa asilimia 31. Total shot ni 18 kwa Yanga, 3 kwa MC Alger. Shot on goal ni 3 kwa Yanga, 1 kwa MC Alger. Accurate pasi sahihi ambazo zimepigwa ni 451 kwa Yanga, lakini 171 kwa upande wa MC Alger. Lakini kona ni 14 kwa Yanga, 1 kwa MC Alger. Offside ni 2 kwa Yanga, 2 kwa MC Alger. Faulo ni 14 kwa Yanga, 19 kwa MC Alger. Yellow card ni 3 kwa MC Alger, 0 kwa Yanga. Red card ni 0 kwa 0. Yanga safari yao ndio imeishia hapa kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameishia hatua ya makundi na kushindwa kufikia rekodi ya msimu uliopita ambao walifikia rekodi ya kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Yanga ambayo ina rekodi nzuri ya kufika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwendelezo haujawa mzuri kwa upande wao, kwenda hatua ya robo fainali mara mbili mfululizo imeshindikana kwa hapo, na umetazama namna ambavyo Yanga walianza vibaya, lakini huku mbele kidogo mambo yalianza kuchangamka na matumaini yakainuka kwa kiasi kikubwa, lakini alama tatu ambazo zilikuwa zinahitajika katika uwanja wa Mkapa, wengi walikuwa na matumaini kwamba Yanga watazipata kwa namna ambavyo walishinda mchezo wakiwa ugenini mbele ya Al Hilal, lakini mambo yamekuwa tofauti. Haikupangwa Yanga kwenda hatua ya robo finali, tunaweza kusema hivyo. Na wewe tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umeutazama msimu huu wa Yanga kunako ligi ya mabingwa barani Afrika wakiishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kushindwa kufika hatua ya robo finali. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pindi tu ambapo tunazisogeza kwako. Asante kwa kutuchagua na kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.